Habari zenu wa Tanzania. Leo nataka tuzungumze kidogo kuhusiana na Mbeshi Paulo kama sikosei, nimeona kwenye page ya John Heche kamposti. Sasa huwa najaribu sana kumwomba Mungu anisaidie kuwa na hekima ya kauli ninapokuwa na hasira sana kifuani kwangu, ili nipate maneno mazuri ambayo hayatazua taharuki kama ilivyozoeleka. Sasa nitawapa mfano mmoja. Wakati mimi nipo shule, kulikuwa kuna mwalimu wangu alikuwa ni fundi sana wa kupiga. Yaani yeye alikuwa anaamini kwenye kipigo cha kikatili, wanafunzi walikuwa wanapigwa mpaka damu zinawatoka. Lakini wakati huo mimi nasoma sekondari, mimi nilikuwa naishi peke yangu, sikuwa nikiishi na wazazi na nini, nilikuwa naishi maisha yangu kivyangu wakati nasoma. Sasa nilikuwa nafanya biashara wakati nasoma. Siku moja yule mwalimu, kuna sehemu tulikutana, alikuwa ni mtu wa vyombo pia. Nikisema vyombo kuna watu wananielewa, ni mtu wa kunywa sana. Nilikutana naye kwenye maeneo yake, nikamnunulia mbili tatu, lakini nikampa ushauri, nikamwambia mwalimu, mtindo wa maisha yako si mtindo unaokujengea mazingira mazuri kwa wanafunzi wako, kwa sababu kwa kutisha, kupiga na kuumiza haufundishi, unatengeneza chuki dhidi ya wanafunzi wako. Sasa kwa sababu tulikuwa eneo ambalo nimeshamweka kwenye himaya yangu kwa kinywaji, alinisikiliza na nikampa yale ninayoyajua kuhusiana na vitisho na kuondoa urafiki wake dhidi ya wanafunzi wake, na nikamuelekeza ni mbinu gani anaweza kuitumia kutengeneza adabu na ufuatiliaji mzuri wa masomo pasi na kuwa na ukatili wa namna ile. Alinielewa. Sasa mimi hapa kwenye hili swala la huyu dogo aliyetekwa, kuna watu ninawalaumu sana. Ninawashukuru kwa upande mmoja wa walivyoamua kupambania, lakini ninawalaumu na ninawachukia kama hawatafanya hiki ninachoenda kukisema. Juzi wakati tunafuatilia mazungumzo ya Humphrey Polepole, aliongea neno akisema tunawajua. Sasa unapoamua kulipambania taifa, usilipambanie nusunusu, lipambanie pakubwa. Yeah. Tamka anayefanya hiki na hiki ni moja, ni mbili, ni tatu, ni fulani na fulani, wawe uchi. Hatua ya kwanza. Kuwa wazi kwa majina na picha zao kunaweza kusisaidie kuzuia watu kuendelea kutekwa, lakini kutawafanya na wao waishi kwa mashaka kama ambavyo Watanzania wengine wanaishi kwa mashaka. Hilo moja kwa upande wa kina Humphrey Polepole na wengine wanaosema ni watetea haki na wanawafahamu hao watekaji alafu hawawezi kuwataja. Kama huwezi kuwataja bado uko miongoni mwao. Taja hao watu wa Tanzania wawajue kwa sura na picha, alafu sasa waendelee. Kwa sababu kitu kimoja ambacho ni washauri tena watawala, kumchukua mtu mmoja ukamchinja, ukamuua, ukampoteza kwa lengo la kuwatisha wengine wasiongee, sio mwarobaini. Sio mwarobaini. Kama unataka mikono yako iwe misafi, fua nguo, itatakata tu. Sasa kama unajiamini, umetengeneza mazingira mazuri kwenye taifa lako, andaa sera zako nzuri ambazo zitawashawishi watu. Mmebugi kwenye kumkamata Lissu, mmebugi kwenye ishu nyingine nyingine zote, kwa sababu unavomkamata mtu au unavomteketeza mtu unamuingiza mioyoni mwa watu. Yeah. Mimi leo naweza nikawa sijulikani kwa watu. Yeah. Lakini kitendo cha kunikamata na kuniua nitajulikana mioyoni mwa watu na nitatajwa kama shujaa kipindi chote ambacho sitakuwa kwenye uso wa dunia. Lakini wewe utatajwa kama muuaji, wewe pamoja na vizazi vyako vyote. Yawezekana watu wanafanya mauaji, wanafanya ukatili wa kuteka watu, lakini familia zao zinaamini ni ndugu zao watakatifu na watu wema sana. Lakini mkiwaanika hadharani picha zao kwa majina yao, hawatakuwa na amani hata na familia zao. Siamini kama kuna mzazi wa mtu anafurahia kujua Kuwa mtoto wake ni mtoa roho za watoto wa wazazi wenzake. Kwa hivyo yawezekana wanaendelea, lakini na wao wana watu wanaowaheshimu, ila mkiwaweka wazi wale wanaowaheshimu watawaita, watawaambia, wanangu, tumewasomesha ili mfanye kazi hii, sio kwenda kutoa roho za Watanzania wenzenu. Kuwazuia watu wengine kwa kumchinja mmoja kama mfano sio mwarobaini, unatengeneza chuki. Tena watu wanaoongea mtandaoni mnaweza mkaona wanaongea wanaongea wanaongea, mkahisi labda ndo wanaenda kuleta machafuko, lakini wewe unayemkamata mmoja kumchinja kwa ajili ya kuwatisha wale, wewe ndo unasababisha machafuko. Unajua nini kitatokea? Kitakachokuja kutokea sasa, siku moja watamkalili mmoja kwamba huyu ndiye alimchukuaga fulani nyumbani kwetu na tukamwokota fulani amefariki. Siku watakaomuona wataamua kumuua yule kwa kulipa kisasi. Watakapomuua yule kwa kulipa kisasi, familia ya yule nayo itamuua huyu kwa kulipa kisasi. Hawa nao watasema hapana, nyie ndio familia yenu ilianza, wataenda tena kuua pale. Kwa hiyo nyie wenyewe ndio mtakuwa mmetengeneza mauaji. Lakini sasa mngetumia mwarobaini mmoja tu, Kwa mtu ambaye amewahi kufungwa anajua adha na kero zilizoko gerezani, kwamba unamkamata fulani, anachapwa viboko vya kawaida, anawekwa ndani miezi miwili mitatu kwa kupitia sheria za mahakama. Mwanadamu akikosa uhuru kwa siku 3-4 anajisikia vibaya. Anajisikia vibaya sana. Kwa hivyo watu wangeacha kwa hofu hiyo tu, lakini kwa kukata kichwa cha huyu mnatengeneza chuki. Saizi angalieni fukuto lililoko mitandaoni. Inafikia hatua Mtanzania anafiwa, lakini kutokana na itikadi ya chama chake watu hawampi pole kwenye msiba wake. Ni hatua mbaya ambayo mmeitengeneza nyie. Mmeitengeneza nyie, lakini bado mnaendelea kutumia hatua hiyo hiyo. Sasa kama umefanya vitu vizuri kwenye taifa, kwa nini uogope? Mimi ninawaombeni akina Humphrey Polepole, kama kweli mmeamua kulipambania taifa, lipambanieni kwa kutaja hao watu. Na mkumbuke kitu kimoja ambacho mnakisahau, na hii ni habari ya kufurahisha sana. Hata muuaji ana tarehe ya kufa kwake, lakini anayeua kwa kuvizia ni mwoga. Hii aliisema hata Thomas Sankara. Alisema. Kwa hivyo niwaombeni tu kitu. Uwe Muislamu, uwe Mkristo, hata uwe wa dini nyingine, lakini una uwezo wa kusoma masahafu au unaweza ukasoma Biblia. Sasa niwaombeni mchukue Biblia, nyie wauaji, sijui ni wa serikalini au ni wauaji binafsi ambao mmeamua kutetea maslahi yasiyowahusu. Nendeni mkasome Wagalatia sura ya 6 mstari wa 7. Someni kwa utulivu. Jamani, mshahara wa dhambi ni mauti. Siamini kwamba ni wauaji wa kujitegemea wasio na mahusiano na serikali ambao wanaweza wakamuua kila anayekosoa serikali. Yaani muuaji anaamua kuua bila kutumwa na mtu, lakini anaowalenga kuwaua na kuwateka ni wale tu wanaosema serikali hapa imekosea. Alafu huyo muuaji hana mahusiano kabisa na serikali. Hivi mnadhani Watanzania ni vipofu kiasi hicho? Safisheni mikono yenu, damu sio nzuri. Tutakufa, tutaenda, wengine watabaki wataongea, lakini mtaua dini wangapi? Lini wangapi? Hivi nyie mna wazazi kweli? Mna familia kweli? Yaani unavoshika mtoto wa binadamu mwenzako unampoteza, familia yake inalia, alafu wewe unakula na kunywa. Jitafakarini sana. Jitafakarini sana. Naombeni akina Humphrey Polepole, kama mmeamua kulitetea taifa, tutajieni hao watu live kwa picha, majina na vyeo vyao. Tukomeshe hii kitu. Taifa letu twaliingiza doa kwenye mataifa ya nje. Mtakuja kukosa watalii, mtakosa wawekezaji, watu wanahisi ile taifa unaweza kutekwa muda wote. Mungu awabariki sana Watanzania.